Church,
Amen kanisa.
before everything,
Mbele ya yote
I want to greet you in the name of our Lord
nitaenda kuwasalimia katika jina la Bwana wetu na Mkombozi wetu Yesu.
and Savior Jesus. Good afternoon to you all.
Magharibini njema kwa nyinyi nyote.
Good afternoon again.
Magharibini njema kwa nyote.
Let us bow our head.
Acha tuinamishe vichwa vyetu chini.
We want to invite again God
Tutaenda kumwalika Mungu
through a small meditation song.
kwa hii nyimbo ya meditation.
And after that,
Na baada ya hapo
we'll talk on behalf of our God.
tutaenda kuongea ile Mungu alitia ndani yetu.
Tu es digne, les cieux disent que tu es digne, tu es digne. La terre dit que tu es digne, tu es digne.
Tu es digne, Les cieux disent que tu es digne, tu es digne.
Les cieux disent que tu es digne, tu es digne.
La terre dit que tu es digne.
La terre dit que tu es digne, tu es digne. Mon frère dit que tu es digne, tu es digne. Ma sœur dit que tu es digne, tu es digne.
Tu es digne. Les cieux disent que tu es digne.
Les cieux disent que tu Yes!
Tu es digne.
Digne, la terre dit que tu es digne.
La terre dit que tu es digne.
Tous ceux qui se disent des dieux sont que des idoles, car ils sommeillent, ils dorment, non pas toi. Tu es digne, les cieux disent tu es digne, tu es digne.
Tu es digne. Les cieux disent que tu es digne. Tu es digne. La terre dit que tu
La
Tu es
es digne.
Reçois la gloire, la louange, tu es digne.
Alléluia.
Reçois l'honneur, la majesté, tu es digne, tu es.
Tu es digne.
Yefere, Ire, Yehova, le roi des rois, Yehova, Ire, Ire, yes.
Les cieux disent que tu es digne. Tu es digne. La terre dit que tu es digne.
Tu es digne. Yahweh, la terre dit que tu es digne.
Imara, Yereko, Ire, Ire, Yehova, Alléluia,
Les cieux disent que tu es
Tu es digne.
Imagora, Yehova, Ire,
Terre dit que tu es digne.
dit que tu es digne.
Tu es digne. Les cieux disent que tu es digne. Tu es digne.
Ima, Yeforekera, Rere, Iremara, Yoresere,
Et moi j'ai dit tu es digne.
Tu es digne.
yes.
Les cieux disent que tu es digne. Tu es digne.
La terre dit
La terre dit que tu es digne.
Nasema na kutukuza Mungu wa mbingu na nchi.
Tu es digne. Les cieux disent que tu es digne.
Narudisha sifa kwako. Utuku amen.
Tu es digne. Et moi j'ai dit tu es digne.
Yes, yes, yes. Yehova, tunasema tunatukuza jina lako Baba yetu, tunarudisha utukufu kwako, tunarudisha kavumu na heshima kwako. Haleluya. Tena tunasema unabakia Mungu milele na milele. Yulu yako hakuna Mungu ule tutaabudu huku chini ya dunia.
That we can worship below earth.
Le Père Céleste, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Jésus-Christ de Nazareth.
King of Kings, Lord of Lords, Jesus Christ of Nazareth.
Amen. Yes. Amen.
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 Tena tunasema unabakia Mungu milele na milele Baba.
And we say you remain God forever and evermore.
Utukufu ni yako, kavumu ni yako, heshima ni yako, kwa sababu unastahili.
All glory is yours. All honor is yours. All respect is yours because you are worthy.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Yes. Beloved brothers and sisters,
Wapendwa ndugu na dada,
I would like first
nitatamani kwanza kusema asante
to say thank you to our God because He is among us.
kwa Mungu wetu kwa sababu iko katikati yetu.
He is together with us.
Tuko naye katikati yetu.
Le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Jésus-Christ de Nazareth. Les Amen. Amen.
Amen.
I would like also to say thank you
Ningependa tena kusema asante
to the church council
kwa kamati ya kanisa kwa kuniachilia mimi niende kusimama mbele yenu
to allow me to stand before you and to talk on behalf of God.
na niongee yale Mungu ametia ndani yangu.
Brothers and sisters, my topic today is entitled
Ndugu na wakaka, kichwa changu cha neno cha leo inasema hivi:
When You Obey God's Order. When you obey God's order
unapo tii maamri ya Mungu
to do God's will,
na kufanya mapenzi ya Mungu
you will be blessed.
utabarikiwa.
Beloved brothers and sisters,
Wandugu, kaka na dada,
when you start to obey God's order
unapoanza kutii masharti ya Mungu
and doing the will of God,
na kufanya mapenzi yake utabarikiwa.
you will be blessed. The blessing will come upon you.
Baraka itakuwa juu yako.
This is my topic today.
Hii ni kichwa changu cha neno cha leo.
Before going further, let us open our Bible.
Bila kwenda mbali, tufungule Biblia zetu
We are going to start
na
with the book of First King.
tutaanza na Wafalme wa Kwanza.
First King, we don't have too much time.
Wafalme wa Kwanza, hatuna muda mingi.
Oh, yes. We are going to start 1 King chapter 17.
Tutaanza Wafalme wa Kwanza 17.
Let us read first from 2
Acha tuanzie 2
to 4.
na 4 yake nasema, neno la Bwana likamjia kusema,
And the word of God came to him saying, go from here
ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki,
and turn eastward
ujifiche karibu na kijito cha Keriti
and hide yourself by the brook of Cherith,
kinachokabili Yordani.
which is east of the Jordan.
Ikakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nitamwamuru kunguru wakulinde huko.
You shall drink from the brook, and I have commanded the ravens to sustain you there.
We are going to skip and read from 9 to 14.
Tutaenda kuruka. Tuko lile mu 12.
9 to 14.
Tuko mu
9, tuanzie pa 17, yes.
pardon. 9 nasema, are you ready?
Yes.
Ondoka uende Sarepta,
Arise, go to Zarephath,
ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
which belongs to Sidon, and stay there.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Behold, I have commanded a widow there to provide for you.
Amen.
Amen.
You can skip again. And
Tutaruka tena.
are you on 14?
No, tuko 17.
Chapter 17, from 9 to 14.
14. Okay.
Ah, yes.
Tunaenda na 14.
Amen.
Anzia tu pa 13. Anzia tu pa 13.
Please.
Ndio tushikie bien.
Okay. Eliya akamwambia, usiogope, uende ukafanye kama ulivyosema,
Elijah said to her, do not fear. Go and do as you have said.
lakini ufanyie kwanza
Just make me
mkate mdogo ukaniletee,
a little bread from it first and bring it to me.
kisha ujifanyie nafasi yako ya Ya fasi yako na ya mwanao.
And afterwards you may make one for yourself and for your son.
14 nasema, kwa kuwa Bwana
14 goes. For this is what the Lord, God of Israel, says.
Mungu wa Israeli alisema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atapoleta
The bowl of flour shall not be exalted, nor shall the jar of oil be empty until the day the Lord sends rain.
mvua juu ya nchi.
Amen.
Amen. On the face of the earth. Amen.
Let's go to the book of 2 Chronicles, chapter 20, verse 20. Chronicle. Mon français. Chronicle. Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati ya Pili.
Yeah. 20, chapitre 20, kusoma 20.
Okay. 2020. You there?
Yes.
I'm there.
Tunasoma, wakaamka asubuhi na mapema,
So they got up early in the morning
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
and went into the wilderness of Tekoa.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasema,
As they went out, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah,
nisikilizeni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
and you inhabitants of Jerusalem.
mwamini Bwana Mungu wenu, ndiyo mtakavyothibitika.
Believe and trust in the Lord, your God, and you will be established.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Believe and trust his prophets and succeed.
Amen.
Amen.
Amen. Let us finish with Hebrew. Hebrews chapter 13,
Tunaenda katika kitabu cha Waebrania 13,
verse 2.
I'm there.
Hebrew chapter 13,
Waebrania 13,
verse 2.
13,
13, yes.
2.
2.
Je vais lire en français.
Amen.
N'oublie pas l'hospitalité,
Do not neglect to extend hospitality
Amen.
car en l'exerçant, quelques-uns logeaient des anges sans le savoir.
to strangers, especially among the family of believers, being friendly, cordial. Amen.
Yes. Amen.
Amen.
Amen. Beloved brothers and sisters, in my sermon today,
Wapendwa ndugu na dada, katika habari yangu au ujumbe wa leo
I will be talking about
nitaenda kuwazungumzia kuhusu
the obedience
utiifu ya Elia
of Elijah to God's order.
kwa amri ambayo amepewa na Mungu.
I will also talking about
Nitaendelea kusema
the obedience
kuhusu utii
of the widow of Sarepta
ya huyu mwanamke mjane wa Sarepta
to the word of God
kwa maneno ya Mungu kupitia Elia.
through Elijah. And
Na kwa mwisho
I'll finish by
nitamalizia na hii kuhusu nitaongelea kuhusu
talking about the blessing of Elijah
baraka ya Elia
and the blessing of the widow of Sarepta
na baraka ya huyu mwanamke mjane wa Sarepta
as a result
kama vile matokeo ya ile utiifu wao, utiifu kwa ile amri ya Mungu.
to their obedience to God's order. And finally, I will end up by a conclusion.
Na ya mwisho nitamalizia na kifunga ya kufungia.
Beloved brothers and sisters,
Wapendwa ndugu na dada,
the King Ahab,
King Ahabu
who was the seventh king
ule ambaye alikuwa mfalme wa saba katika nchi ya Israeli
in Israel, he did very wrong before God.
alifanya matendo ya kuchukiza Mungu.
He was worshiping idols.
Alikuwa akiabudu sanamu,
He was worshiping Baal.
alikuwa akiabudu miungu wa Nabali,
And also, he was in conflict
na pia alikuwa na magombano,
with the servant of God,
alikuwa akigombanisha watumishi wa Mungu, profeti wa Mungu, nabii wa Mungu.
the prophet. So, as a punishment
Kama vile punition yake kwa ile matendo ambayo alifanya,
to that action, God sent Elijah the prophet
Mungu alimtuma nabii Eliya
to tell him that
aende kumwambia hivi,
there will be no rain
hakutakuwa na mvua
or dew. Dew ni rosée, rosée, rosée. Oh, okay. Umeme, yes.
wala umeme.
There will not be rain
Hakutakuwa mvua wala umeme
or dew on the land in this country for 5 years,
juu ya nchi, katika hii nchi, katika miaka 5,
except
wala tu
at the word of the prophet Elijah.
kama tu itatokea tena katika neno ya kinywa cha ya mtumishi wangu Eliya.
After talking to the king Ahab,
Kisha kusema na huyu mfalme Ahabu,
the king Ahab was not happy.
mfalme Ahabu
He was not pleased to that word.
hakufurahishwa kabisa na ile maneno ambayo Eliya alimwambia.
He was now searching.
Akaanza kutafuta
He was now looking by all means
sasa kwa nguvu yake yote
how he can kill the prophet Elijah,
gisi gani ataenda kumuua huyu nabii Eliya,
how he can put the prophet Elijah to death.
gisi gani ataenda kumtia huyu nabii Eliya kifo.
This is why, to secure the prophet Elijah,
Ndio kwa maana ili kupata kulinda huyu nabii Eliya,
God gave him an order.
Mungu akampatia amri.
It was an order to be obeyed.
Ni amri ambayo alitakiwa atii.
Elijah, go to the Kerith ravine.
Eliya, uende katika mji ambao tunaitwa Kerith na Vint,
You'll be staying there.
na utakaa hapo,
You'll be drinking water
utaanza kunywa maji
from the brook, Torah.
kwenye torrent,
And also, you'll be eating meat
na kisha utaanza kula nyama na mkate
and bread that will be brought to you
ile ambayo italetwa na we na makorbo,
by raven. Corbeau, corbeau. By raven.
mandege.
Beloved brothers and sisters,
Wapendwa ndugu na kaka,
Elijah obeyed God.
Eliya alimtii Mungu.
Elijah obeyed God's order.
Eliya alitii amri ya Mungu
And he went there.
na akaenda huko.
After a while,
Na miaka siku na muda ukapita,
the brook was dried up.
kisima ikakauka.
The brook was dried up.
Kisima imekauka.
The ravens
Na hiyo kunguru,
could not again
hiyo kisima.
the corbeau. Yes.
I'm sorry.
They could not again
Kunguru haikuweza
bring meat and bread to Elijah.
tena kuleta ile mkate na nyama kwa Eliya.
Then God said to Elijah, you need to move from this place.
Na Mungu akamwambia Eliya, unatakiwa kuama katika hii fasi.
I want you to go
Mimi napenda wewe
to Sarepta
uende katika mji ambao unaitwa Sarepta,
in the country of Sidon.
na katika hii mji ya Sidoni, na pale
And there I will order
nitaenda kuamuru mjane
a widow to feed you
akupatie chakula
and to give you shelter.
na akupatie sehemu pa kukaa.
Beloved brothers and sisters,
Wapendwa ndugu na dada,
Elijah obeyed God.
Eliya akamtii Mungu,
He went there.
akaenda huko.
The Bible is saying that just when he came
Biblia inasema eti kwamba na pale ambapo alipofika
to the entrance
katika tu hiyo kuingia kwa mji, kuingia tu kwa mji,
of the country, he saw a widow.
akaona huyo mjane.
The widow was gathering
Na huyo mjane alikuwa akishindikizwa,
some of the stick.
alikuwa akilogota kuni, alikuwa akilogota kuni,
She was gathering some of the stick, and Elijah was there.
na Elijah alikuwa hapo.
He told to the widow, would you like to give me water to drink?
Akamwambia huyo mjane, je, unaweza ukanipa maji ninywe?
The widow said to him,
Na huyo mjane akamwambia,
She was not responding.
Hakujibia kitu.
She was very quick.
Alikuwa haraka sana.
She started to go to collect water.
Akaanza enda na kuleta maji.
And Elijah called her again,
Na Elia akamuita tena.
saying that, come back.
Akamwambia rudia tena hapa.
So can you also bring me bread?
Unaweza pia kuniletea mkate?
The widow said,
Na mjane akasema,
I don't have any bread to give you.
mimi sina mkate wa kukupa.
What I have, I have just
Ile ambayo ninayo, niko
a hand full of flour.
tu na mkono wa unga. Kuanzia hapo
I want to cook a bread
nilikuwa napenda nipige mkate ili kwamba mimi na mwanangu tutakula na kisha hapo tufe.
so that me and my son who will eat, and after that we will die. Elijah said, can you first
Elia akasema, je, unaweza kwanza
bake a bread for me
kunifanyia mimi mkate
before you and your son?
mbele yako wewe na mwanao?
The widow of Sarepta,
Na huyo mjane wa Sarepta
she was very clever.
alikuwa kijana hekima sana.
She was very wise.
Alikuwa na hekima sana.
Elijah didn't identify himself like a servant of God.
Elia akujitambulisha kwake kama vile mtumishi wa Mungu.
He didn't say to the widow that I'm a prophet.
Hakuambia hata ule mjane aseme eti mimi ni nabii.
But the widow discovered that Elijah was a servant of God.
Lakini huyo mjane aligundua kwamba Elia ni mtumishi wa Mungu.
He went quickly
Akakimbia mbio,
and bring bread and water to Elijah.
akaleta hiyo mkate na mai kwa Elia.
After eating,
Na kisha kula, Elia
Elijah talked to her from God, saying that from now,
akaanza kumnongonezea kutokea kwa Mungu. Akasema hivi, kuanzia leo
flour will not be finished in your house,
unga hautamalizika katika nyumba yako, hata na mafuta.
even oil. You'll be eating, you and your son, until the famine will end in the country.
Utakula wewe na mwanao mpaka siku njaa itaisha kwenye nchi.
Beloved brothers and sisters, I am talking about obedience to God's orders.
Wapendwa ndugu na dada, niko naongelea utiifu. Utiifu kwa amri ya Mungu.
What was the blessing of Elijah?
Nini ndio ilikuwa baraka ya Elia?
Because
Kwa sababu
Elijah
Elia
was obedient before God,
alikuwa akimtii Mungu.
God provided some of the blessings
Mungu alienda akatayarisha
to Elijah, the servant of God.
baraka kwa Elia ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu.
What was the first blessing?
Na baraka ya kwanza ilikuwa nini ya Elia?
God provided protection
Mungu amemlinda.
to Elijah the prophet
Mungu alilinda mtumishi wake Elia
because he was supposed to die.
kwa sababu alitakiwa afe.
He was supposed to be killed
Alitakiwa auawe na mfalme Akabu.
by Ahab.
Na Akabu.
Because he obeyed God's order,
Kwa sababu alitii amri ya Mungu,
he went to the ravine Kerith.
kwa sababu alienda katika hiyo mtoni,
He escaped death
aliponyoka hii kifo
and he was alive.
na akabakia mzima.
The second blessing,
Na baraka yake ya pili,
Elijah, because he obeyed God's order, the Bible is saying that every morning, every evening,
Elia kwa sababu alitii amri ya Mungu, Biblia inasema eti ya kwamba kila asubuhi, kila jioni
God was sending the raven
Mungu alikuwa akituma hizi kunguru
to bring him bread and meat.
imletee nyama na mkate.
He was being fed by God.
Alikuwa akilishwa na Mungu.
When the Kerith, there was nothing to the Kerith
Na pale katika hiyo mtoni kitu kilikauka,
brook, he obeyed again God's order.
Akatii tena amri nyingine ya Mungu, akaenda katika huyu mjane wa Sarepta,
He went to the widow of Sarepta. This widow,
na huyu mjane
he gave him food and shelter.
akampatia chakula na mahali pa kukaa.
This was a blessing.
Hii ilikuwa ni baraka tena.
If Elijah could not obey God's order, if Elijah could discuss
Kama Eliya asingelitii hii maamri ya Mungu, kama Eliya angeanza kuzungumuza na Mungu, kama Eliya
with God, if Elijah could not agree
angekubaliana na kufanya amri ya Mungu, angelifariki.
and do the will of God, he was supposed to die. What was the blessing of the widow of Sarepta?
Na nini ndio ilikuwa baraka ya huyu mjane wa Sarepta?
The Bible is saying that
Biblia yetu inasema eti kwamba
food and oil
aseme chakula na mafuta haita ikaisha, haikumalizika
could not finish in the house of the widow.
katika nyumba ya huyu mjane.
God protected the widow
Mungu alimlinda huyu mjane na mtoto wake.
and a son. And if you read the Bible,
Na kama unasoma Biblia
you will understand that
utaelewa ya kwamba
the son widow, mtoto ya ule mjane, died when Elijah was in the house of the widow.
mtoto ya huyu mjane amefariki pale ambapo Eliya alikuwa akiwa katika hiyo nyumba ya huyu mjane.
Through the prayer of Elijah,
Na kupitia maombi ya Eliya
the son raised up.
mtoto amefufuliwa tena,
The son was alive.
mtoto akakuwa mzima tena.
Beloved brothers and sisters,
Wapendwa ndugu dada,
if you start to obey God's order in your life, you will be blessed.
kama unaanza kutii amri ya Mungu katika maisha yako utabarikiwa.
The first blessing you get from God is protection.
Na baraka ya kwanza ambayo utapata kutoka kwa Mungu ni ulinzi.
God will protect you and your family.
Mungu ataanza kukulinda na familia yako.
God will protect you from danger,
Mungu ataanza kukulinda na mabaya
and God will protect you from death.
na atakulinda na kifo.
What is important in your life
Ile ambayo iko ya maana katika maisha yako
is to listen God's order, to obey it, and to do what God wants you to do.
ni kusikiliza amri ya Mungu na kuitii na kufanya yale Mungu alikuamuru ufanye.
And the second blessing you can get when you obey God's order,
Na baraka ya pili ambayo utapata unapotii amri ya Mungu,
God will give you food.
Mungu atakupatia chakula.
God will provide food in your life.
Mungu ataleta chakula katika maisha yako.
God will provide food in your family.
Mungu ataleta chakula katika familia yako.
And also, God will give you a shelter.
Na pia Mungu atakupatia sehemu pa kukaa.
God will give you a place to live.
Mungu atakupatia makao ya kuishi.
People don't like to obey God.
Watu hawapendi kumtii Mungu.
People don't like to obey God's order.
Watu hawapendi kutii amri ya Mungu.
What was the blessing of the widow of Sarepta?
Na nini ndio ilikuwa baraka ya huu mjane wa Sarepta?
First, the widow of Sarepta, she obeyed God through the word of Elijah the prophet.
Ya kwanza, huyu mjane wa Sarepta aliyemtii Mungu kupitia neno ya huyu mtumishi wa Mungu Eliya.
God didn't talk to the widow.
Mungu akaongea na huyu mjane.
God talked to Elijah.
Mungu aliongea na Eliya.
But through Elijah, the widow discovered God.
Lakini kupitia Eliya huyu mjane aligundua Mungu.
This is why the Bible is saying that
Ndio kwa maana Biblia inasema hivi,
trust God, you will be lifted up.
mwamini Mungu na utainuliwa juu.
And have faith in his servant the prophet,
Na uwe na imani katika mtumishi wake, nabii wake wa Mungu,
you will be successful.
na utakuwa wa kubarikiwa sana.
This widow, she knew how to trust God.
Huyu mjane alijua jinsi gani ya kumwamini Mungu.
And also, she knew how to have faith in the servant of God, Elijah.
Na pia alijua jinsi gani ya kukuwa na imani katika huyu mtumishi wa Mungu Eliya.
This is why she was blessed.
Ndio kwa maana amebarikiwa.
The Bible is saying that
Biblia inasema ya kwamba
this widow,
huyu mjane
she welcomed very well Elijah in her house.
amemkaribisha mzuri huyu Eliya katika nyumba yake.
She gave to Elijah food.
Alimpatia Eliya chakula,
She gave shelter to Elijah.
akampatia sehemu pa kukaa,
She honored the servant of God.
alimheshimu mtumishi wa Mungu.
She respected the servant of God.
Aliheshimu mtumishi wa Mungu.
As a result,
Na matokeo yake
the flour
unga
and oil
na mafuta
could not finish in that house.
haikumalizika katika nyumba yake.
There was food until the end of famine.
Palikuwa chakula mpaka pale njaa ilitoweka katika nchi.
The widow was protected by God.
Huyu mjane amelindwa na Mungu,
Even a son was protected by God.
hata na huyu mwana wake amelindwa na Mungu.
Brothers and sisters, the Bible is saying this.
Ndugu na dada, Biblia inasema hivi,
Be hospitable.
uwe mtu wa kujali wengine, kwa sababu
Because in so doing,
kwa kufanya hayo
some of the people,
watu wengine ambao utasaidia,
they welcome angels
watu wengine wanakaribisha,
without knowing it.
watu wengine wanapokea malaika bila kujua.
Be hospitable.
Uwe mtu wa kujali wengine,
Know how to welcome guests in your house.
ujue jinsi ya kukaribisha watu katika nyumba yako,
Because in doing that, some of the people, they welcome angels in their house.
kwa sababu kwa kufanya hayo watu wengine ambao utakaribisha watu wengine walikaribisha wa malaika katika nyumba yao.
This is why the widow was blessed.
Ndio kwa maana huyu mjane amebarikiwa.
What are you doing when you receive a guest in your house?
Uko unafanya nini kama unapokea mgeni katika nyumba yako?
When you receive a servant of God in your house?
Kama unapokea mtumishi wa Mungu katika nyumba yako,
What are you doing when you receive an order
unafanya nini kama unapewa amri kutokea kwa Mungu inakuambia ufanye kitu?
coming from God telling you to do something? Are you obeying?
Je, unatii?
Maybe you can ask me,
Wala unaweza kuniuliza mimi,
how can I receive God's order?
unaweza kuuliza, je, mimi naweza nikapata amri ya Mungu aye?
God can give you his order
Mungu anaweza akakupatia amri yake
through his servant, the prophet,
kupitia mtumishi wake nabii,
through a vision,
wala kupitia maono,
through a dream.
wala kupitia ndoto.
God can talk to you
Mungu anaweza akakuzungumzia
and give you an order to be done.
na anakupatia amri ya kufanya.
Beloved brothers and sisters, obey God's orders in your life.
Wapendwa ndugu na dada, tiini amri ya Mungu katika maisha yenu.
Do what God wants you to do in your life
Fanya yale Mungu amekuamri ufanye katika maisha yako,
and fulfill the will of God in your life.
na utekeleze maamri ya Mungu katika maisha yako.
You will be blessed, you and your family.
Utabarikiwa wewe na familia yako.
And also be hospitable.
Na pia uwe mtu wa kujali wengine.
Know how to welcome people in your house,
Jua jinsi ya kukaribisha watu katika nyumba yako,
especially the servant of God.
zaidi sana watumishi wa Mungu.
And when you welcome people,
Na hapo unapokaribisha watu,
welcome them with joy
uwakaribishe na furaha,
and give them shelter
na uwapatie sehemu pa kukaa katika nyumba yako.
in your house. You will be blessed by God
Utabarikiwa na Mungu
like the widow of Sarepta
kama vile huyu mjane wa Sarepta
was being blessed by God.
alibarikiwa na Mungu.
May God.
Na Mungu awabariki.